KiJani. Switch.
So kama kawaida kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
1 2 1 2 mshana, let's go.
Kijani. Bado hajapokea.
Ah, wewe anapokeaje simu?
Tuko belala didi.
Ah, weekend bado inaendelea. Asa anaachaje kupokea simu? Hususan akiona cha kijani hiki hapa inabidi apokee, au sio?
Eh. Na kule pale kina display I'm a girl, I'm a girl.
So, alafu akiona kabisa hapa pale kuna kijani kimekaa, so tunawakilisha cha kijani, tunaelewa vizuri.
Oh yeah.
Anyway, so leo kwenye cha kijani tunapiga story na moja kati ya washikaji wa karibu sana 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 na Malaika, au sio eh?
Okay.
Anaitwa Tariq. Tariq Magari, au sio?
Tariq Mandinga, anaitwa Tariq Mandinga.
Yes, leo tunapiga naye mastori kibao na tuchana vitu vingi ambavyo hatuvijui kuhusiana na Malaika. So kwanza kabisa Tariq, tunataka kujua mlijuana vipi na Malaika na ushikaji wenu uko vipi bana, kwa sababu watu wanasemaga hakunaga ushikaji kati ya mwanamke na mwanaume, si ndio? So nataka kujua ushikaji wao uko vipi.
Mm.
Nilifahamiana na Malaika, unajua mwanzo nilikuwa namfahamu kama ninavyofahamiana na watu wengine, yani namjua yule ni mtu fulani, ni mtu fulani, lakini sikuweza kuwa na ukaribu huo na yeye kwa muda huo ambao nilianza naye kufahamiana naye, lakini through Instagram nikawa na chat naye DM DM DM, tunaongea, tukapeana namba, tukawa marafiki, nanipigia, tunapeana mipango bana, na kazi yangu nataka iwe hivi, unisapoti hivi, hivyo hivyo, yani hadi leo hii ambavyo unaona hadi tunaongea mimi na wewe.
Okay. Malaika ni msichana wa aina gani na ni vitu gani anapenda na vitu gani ambavyo havipendi?
Malaika bwana, unajua jina lake linaendana na yeye mwenyewe kama alivyo. Siongei kwamba namsifia sana, lakini nimeishi naye kwa huu miaka hii michache, lakini nitamani ningekuwa najuana naye kama miaka 10 au 20 nyuma, kwa sababu vijana wengi hasa wa kike wa Kitanzania wana maadili tofauti sana. Yaani unajua mtu ana apply Europe, lakini yeye vitu vyake sio vya, yani sio mtu wa hivyo. Umeelewa? Malaika ni msichana mmoja ambaye haigizi maisha, anaishi real life kabisa. Yaani kwamba tunaweza kusimama hapa tukafanya hichi na hichi na hichi, inakuwa poa. Nimeelewa na wasanii wengi wengi wa kike na wa kiume katika kusaidiana kufanya kazi kadhaa kadhaa, lakini Malaika ana style fulani kama anataka kuja kwa Shishi Baby alafu anakataa hivi, umeelewa? Yaani kuna roho fulani ya Shishi Baby, unajua na roho fulani nzuri sana, na Malaika ndo same same humo humo. Ni mwanamke mmoja ambaye anapenda kumsikiliza mtu, anapenda kufanya katika mawazo ambayo unamwambia ajaribu kufanya, na mengine anafanikisha na mengine. Malaika kwanza sio mtu wa magroup sana, yani kuwa na marundo la watu wengi, mashoga mashoga, mara ameenda huku amefanya hiki hivyo, yani yule ni mwanamke fulani wa kuchill ndani sana. Ndio maana unaweza ukakaa miaka miwili umuoni, ukajua labda yupo au amesafiri, kumbe yupo sehemu tu anawazumu. Hapendi sana kujichanganya changanya na makundi makundi yasiyokuwa na msingi. Cha pili ni mtu ambaye sio mropokaji au mwongeaji mwongeaji. Tunaona wasichana wengi wakifanyiwa ma interview au unamwona akitoka yuko na mtu fulani, yuko na mtu fulani. Malaika hana marafiki wapya, hapendi kuwa na marafiki wapya. Rafiki zake ni hao hao back in the days, ndio hao hao ambao unaona yuko nao. Usitegemee ukaja kumuona yuko na sura sura nyingine mpya tofauti. Hicho ni kitu ambacho hapendelei sana. Napenda hata kama ukikosea upo naye, anakusema, anakurekebisha ili muendelee kusonga mbele. Hivyo yani.
Na katika ushikaji wenu ni tukio gani ulishawahi kulishuhudia kutoka kwa Malaika na hutakuja kulisahau mpaka leo?
Da, bwana, matukio yako mengi sana, lakini kimoja wapo ambacho sitoweza kuja kusahau, tulienda kufanya photoshoot Bagamoyo na tulishinda huko ni siku nzima nadhani. Sasa that time wakati tunarudi kutoka huko, unajua wasanii wengi, samahani nitakuwa naongelea na watu wengine kidogo ili nipate content ya kufika katika lengo la hilo swali lako. Wasanii wengi unaweza ukaenda nao kufanya labda photoshoot au mnaenda kushoot, whatever it depend mimi na play part gani katika kazi yake, lakini though mkishatoka pale location Mmemalizana hapo hapo, aidha amekupa hela hajakupa hela, amekupa big up hajakupa big up. Lakini yeye ni mtu wa kwanza ambaye niliona kwamba no, tunatakiwa twende sehemu tukale, tukanywe, tujiachie, tumemaliza kazi yetu. Yaani tukio kama hilo kwangu mimi sitaweza kuja kusahau, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu kama hizo.
Malaika, nje na muziki, ni vitu gani ambavyo kama mshikaji wake wa karibu au kama mwanawe umevigundua anapenda sana kuvifanya?
Nje na muziki, Malaika anapenda sana kupika. Ya, anapenda sana kupika, alafu anapenda sana mazoezi sana, yani kujishughulisha shughulisha anapenda sana, yani apart from music. Thereafter anapenda outing, lakini ziwe zenye mashiko. Unajua kuna outing unatoka inakuwa outing, yani kama au yani sijui unanielewa, sijui nataka niongee kitu, yani kwamba mnatoka mnaenda kufanya, unatoka outing kwa ajili ya kitu fulani, unarudi na kitu kichwani nyumbani kwamba outing yangu ya leo nilikutana labda let's say na kina Mo, tukaongea business hivi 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 na hivi na hivi.
Ah, okay. Na ulishawahi kumshuhudia Malaika kaumizwa kimapenzi na ilikuwaje?
Kwa hiyo hapana, ila I had to from other side huko watu wengine ndio walikuwa wanahadisia hadisia hivyo hivyo hivyo, lakini mimi kama mimi feel tangu tunaanza kuwa washikaji sijawahi kushuhudia hiyo kitu, na mara nyingi sio mtu wa vile sana, alafu ni mwanamke ambaye anapenda kuhide sana vitu vyake. Huwezi amini mimi mtu wake wa karibu, lakini kuna vitu vingine ambavyo mimi mpaka leo sijawahi kuvishuhudia, sijawahi kuvijua. Sijawahi kusikia akipokea simu akiongea hello baby, WhatsApp, nini nini nini, au ma video call kama wanawake wetu wa mjini ambavyo wamezoea kuwa hivyo. Yaani hiyo sijawahi kushuhudia ndani ya kipindi chote ambacho na roll naye au nimeroll naye hicho kama mshikaji wake. Na kwa hiyo hapana.
Au amempiga daktari ubavu?
Hiyo lazima tukae tagi ubavu. Wana Tariq hapo.
Kampiga tagi ubavu. Ni tabia gani za kimiyeyusho Malaika anazo sana?
Kwa kweli tabia za kimeyeyusho hana, ila ni mkali sana mkiwa mjafanya kitu ambacho mmekubaliana. Yaani ni mkali sana, huwezi amini kama ndo huyo ambaye unakuwa upo naye, unacheka naye, unafurahi naye muda wote. Ni mkali sana, yaani kiukweli hapendi miyeyusho. Yaani maskendo skendo ya ajabu ajabu, mmeahidiana tufike saa 4, ni mtu ambaye anaenda on time. Fike saa 4, saa 4 tutapiga hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, iende hivyo hivyo. Ikienda tofauti kidogo anakuwa hapendi sana. Ni mtu ambaye hapendi miyeyusho. Kwa hiyo hata mimi sijawahi kuona miyeyusho yake akiwa anafanya kwa mtu mwingine yoyote.
Ni vitu gani ukivifanya kwa Malaika mnaweza mkazinguana sana?
Malaika hapendi kuongelewa vibaya, alafu kwa vitu vya uongo. Yaani hapo mtagombana sana. Yaani kusingiziwa, yani asingiziwe kitu ambacho si cha ukweli. I say ni danger. Yaani ana moto mmoja sijawahi kuona. Alafu kuna vitu vingine viko deep kidogo, lakini hatuwezi kuexpress hivyo. Yaani unajua hata wewe mwenyewe kuna vitu vingine ukiona tu unaona huyu acha kae hivi pembeni, naendelea na mambo yangu.
Okay. So that's it kwenye Cha Kijani leo. Huyu ni mshikaji wake wa karibu sana na Malaika, anaitwa Tariq, na ametuchana mastori kibao, anakuambia Malaika ni mkali sana. Yaani ni mkali sana. Alafu kuna vitu vyake ambavyo ukimfanyia atakuzingua sana, yaani atakuzingua mno.
Mnazenguana. Kuna mieusho ambaye haipendi.
Lakini anasema kwamba eti kwa kipindi chote ambacho amekuwa na ushikaji na Malaika, sijajua ni muda gani amekuwa na ushikaji na Tariq kwanza.
Kama miaka tumejuana kama sasa hivi kama miaka 9.
Wow.
Miaka 9. Anasema hajawahi kumsikia Malaika sijui akipokea simu ya baby, kwamba kwa miaka 9 Malaika hujapo kwenye mahusiano.
Yeah. Nakuwa kwenye mahusiano. Yeah, lakini nakuwa tu na muda wa kuwasiliana na mtu wangu.
Sio hadharani kihivyo.
Anasema hajawahi kumsikia hata video call kwamba yani baby miaka 9.
Jamani, it's true. Yeah. Yeah.
Ana privacy zake jamani, ana muda wake kufanya.
No, hatari.
Cha Kijani. Switch.